Lovelies, welcome and welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share, don't forget to hit that notification bell so that every time I upload a video you will get notified. So today it's a story time. Being in a boarding school. I started being in a boarding school from class 4 to class 8, then I went to high school from Form 1 to Form 4. And that is where I started taking care of my things. When you're in a boarding school, lazima ukae mgumu. Kitu yako ikipotea, you are the one who's supposed to know uta replace aje. And something else, people are going to even, your students are going to, kama wewe ni bedwetter, that is something else. Utafeel watoto wengine they are not wetting their bed, so self esteem yako pia itashuka ama pia inaweza panda, unajua, you be I don't care. Kitu ingine, you have always to yani hauna hiyo time ya kumiss wazazi. I'm not going to talk about nikiwa mdogo. I am going to talk about when I joined high school. So in the first day when I went to high school, mara ya kwanza, let me tell you, where in our setup ilikuanga kuna, I don't know if that exists nowadays, but that is how our setup was. Ukiingia unapatiwa mothers. By mothers I mean if you're in form 1, you're going to be given a helper ama a guide, mtu mwenye atakuwa akikuguide on if you have a problem, you're going to share with them. If you need assistance on some things, they are going to, if you need to be shown where this is, you have somebody else who's going to tell you. So mimi, when I joined form 1, nilipewa mtu wa form 3, a girl mwenye alikuwa sasa ni yeye kama caregiver wangu, unaona? If nilikuwa in need of something, if kuna mtu amenichokoza, she will stand up for me. Alikuwa anaitwa Kibash. Shout out to Kibash. Alikuwa na, I don't even know where that name came from, but mi nilikuwa tu namjua anaitwa Kibash. And ukiingia form 1, watu wanaanza kukuangalia kwa mbali, kwa umbali sana. Kama umekuja na gari inamaanisha nyinyi ni matajiri in a way, and nobody wants to be associated na umaskini. So what they do is what they start secluding you from the rest. Wewe unaanza kutreatiwa in a very special way, and which was very nice. And from my own opinion, mimi sikuibiwa vitu. Unaona venye una, cause unaona nilikuwa na experience ya kutoka from class 4 to class 8, so nilikuwa najua ni nini nahitaji kufanya vitu zangu they be on set and they be on secure. Watu wengine mtu anakuja na kuambia ati let me see your box, so unampea hadi funguo aende aone. Mtu anakuja na kuambia ati give me your pocket money nikuwekee, na ukimuuliza anaitwa nani anakudanganya, anakuita anaitwa Bunsen burner, like, well, anakwambia anaitwa Bunsen burner. Mwingine sijui anakwambia anaitwa biology, mwingine atakuja sijui, yani they use the terms that they know you have never heard of and you've never been told about. Hey, so now sasa mimi nimeingia form 1, nothing was stolen, maybe me I'm messing with it na ninaipoteza, unajua, unaibiwa hadi panty. Hey. Viatu zako kama ni mpya umelala umeziweka vizuri kwa bed, mtu anakuja na anachukua ukiwa umelala na ataenda nazo, ni wewe ujisort asubuhi utavaa nini, unaona? Haya, something else nili notice when I was in a boarding school, it's some people wako hapo tu they just to make your life difficult, unaona? Unapatana na mtu maybe when you're in school mnaallocatiwa duties. Kuna wenye wata clean toilets, kuna wenye wata clean classes, kuna wenye watafagia nje. Everyone is given a portion where they're going to work. I don't know if in some schools that is how it is, but in our school that is how it was. So unapata umefagia, mtu anakuja anamwaga taka kwako, unaona? Na teacher on duty akikupata kama hujafanya nini duty yako, you will be given a punishment. In our schools we were even given punishments to go and work in the farm, unaona? Okay, they had a new and at least to learn some things. Mi singewahi lima, nitalima wapi? So Unaweza tu kusurpass hizo vitu. Vitu zingine nilinotice ni watu kustrike. Huh? That is another story for another day. But in our school it was known watu walikuwa wanapenda kustrike crazy. But yeah, I guess that is life. Something else, people start having relationships. In our school it was only girls, so lesbianism was a thing. And I don't also want to talk about that because it's on another topic. And yeah, being in a boarding school really hardened me up, you know. Yani you don't have a time kuonyesha watu feelings zako. Kama unaumwa, upone, upewe dawa, you need go back to class. Hauna time ya kujihurumia nini nini uishe. Unakaa tu mgumu, unaona? Life inakushape venye inataka, you know. Hata kama you don't feel like doing it, imagine you have to do it. Lessons zote lazima usome, hata kama unaugua. Hauwezi lala class, utalala aje class, you know? And hata kama una feel homesick, my friend, my friend, lazima utaumia. Na kama unapenda kukula, he, hiyo ni shida ingine. But for me, I think it's an advantage for me kuenda boarding school earlier. Setup kama hiyo, you don't have anyone to give you advice. So unapata unajiingiza pia kwa groups zenye hamsomi, mnashindanga tu mkiongea, yani mnajipata every time mko noisemakers, mara kuko punishment, mara una tie, mara sijui nini. Because kama you don't know how to take care of your things, they're going to be all over and nobody is going to ati take for you. Alafu something else, tulikuwa tunapewa numbers. Unapata sweta yako imeandikwa kinamba hapa, eh? And trust you me, hiyo sweta bado itaibiwa. Itaibiwa hata kama iko na hiyo jina kubwa hivyo, itaibiwa. Ulikuwa unaandika kutoka socks, unaandika skirt, unaandika sweater, unaandika jumper, leggings, zote unaziandika na hiyo jina yenye umepewa na shule. Yaani hata ukitoka shule kila mtu anajua huyu ni form 1, juu yako tu iko fresh, imejiandika tu hivyo. Something else I realized ni, in a boarding school you have come from different, yani it's a mixture of different cultures, different races, different, watu wamegrow in a different setup in a family, you know. Watu wengine they believe so much into culture. Unapata mtu ako na rings anavaa, that is where unapata witchcraft, Illuminati, watu, it's weird and it's crazy. So ukijua mtu tu ako in a boarding school, muombe, muombe hizo vitu zisimuingie, muombe self esteem yake, as in aweze kujisustain, asijiingize kwa vitu zingine, because people are just ending up, watu wengi, by the way, the ones that I know, hata before you go to a university, kama umeingia kwa devil worshipping ama witchcraft in a boarding school place yenye you will be seeing this person constantly, it is very easy for you to get involved with them. And you know, mtu ako kwa witchcraft atakwambia, atakuingiza akwambie you will be passing your own exams. Haya, mtu mwingine atakwambia ati atakupeanga pesa, especially if you're in a school yenye kuna canteen, atakwambia atakuwa akikupea pesa. With all these things, I know uta fall for it, but if you're a parent, pray for some your kids. Kama wewe ni sister ama brother, pray for. If you have a relative, pray for them. That was my experience being in a boarding school. Guys, don't forget to like my video, don't forget to share, don't forget to comment. Till next time, bye bye guys.